Akiongea anafanya, hata kama hakuna dalili. Ninamkumbuka mtumishi wa Mungu Elija, kuna wakati alienda mlimani, wakati kuna kiangazi miaka 3.5, akaanza kuomba Mungu alete mvua, akatuma mtumishi wake Gehazi, akamwambia enda uangalie kama mvua inakuja. Ewe akaenda akarudi, akamwambia hakuna kitu. Akaendelea kuomba mara ya pili, mara ya tatu, akaenda akamwambia hakuna kitu. Mtu wa Mungu, hata kama unaenda, hata kama unaomba hakuna kitu. Kuna watu ambao hakuna kitu, lakini hata kama hakuna kitu haimaanishi Mungu alidanganya. Kama Mungu alisema kutakuwa na rain, there will be rain. Whether kuna dalili ama hakuna dalili, si mtu tu amini neno la Bwana. Mara ya saba huyu alipoenda akasema kuna kadalili kadogo, na wakati alisikia kuna kadalili kadogo, akaanza kuambia watu sasa mkimbie, kwa sababu kuna sauti ya mvua kubwa. Ninasikia sauti of abundant rain. Nimekuja niongee na mtu ya kwamba our God is not like man that he should lie. Yeye si kama mwanadamu, wakati mwingine huwa anadanganya, anadanganya akiwa serious. Unajua wakati mwingine wanadamu wanaongeanga kitu unafikiria huyu hii yenye amesema lazima atafanya, lakini unapata ilikuwa ni uongo. Mungu wetu si muongo. Mungu wetu sio kupeana ahadi za ukora. He is not like man. Akisema atafanya, hata kama itakaa imechelewa, yeye ni Mungu, atafanya tu. Elija akaambia watu kimbieni, kwa sababu kuna sauti ya mvua, na maandiko inasema Mungu akashuka akatimiza neno lake, kukanyesha mvua ambayo ilikuwa haijawahi kunyesha. Si anasema hivi Mungu ya kwamba kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao jicho lake linakuangalia, you will make progress my brother, you will make progress my sister. Utapiga hatua baada ya nyingine. Ile sehemu ulikuwa umekwama, zile vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa kutoka kwa maisha yako, inasikia sauti ya mvua. Mvua inamaanisha uzima, mvua inamaanisha uhai, mvua inamaanisha baraka. Inasikia sauti ya Bwana ikiongea kwa maisha ya mtu mchana wa leo, anasema atafanya. Ni wakati usiishi kwa jana, ni wakati wa kufocus on the promise of God. It is a time to hang and to cling on the promise of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Ambia jirani yako usiishi kwa jana. Amen. Kuna mtu hapa limekuwa akiishi kwa jana. Kila wakati unafikirianga tu jana. Asitabani nyasi ya. Bwana Yesu asifiwe. Manyire bako nyasi. Let them go. Unajua wakati mwingine ukiignore shetani, wakati mwingine ukiignore shetani anakosanga kitu ya kufanya. Wakati mwingine pia in business, wale ambao wanafanyanga biashara, kuna watu wengine you just have to ignore them. Mwaiona umeweka biashara hapo, mwingine anakuja anaweka hapa kama yako, anaweka hapo kama yako, mwingine naye na kiburi anakuja anaweka hapo kama yako, alafu unajua kuna stoku kubwa kushinda yako. Wewe pengine unachezanga tu na ngiri mbili, yeye amekuja na ya 10,000. Na pia anatumianga uchawi. Ana pesa mingi kukushinda na ako next kwako na anatumianga uchawi. Na pia ana kelele mingi, mtu anatokea huko nje anaanzanga karibu customer, anaitanga hata wale wamesimama kwako. Mwaifanya na mtu kama wewe. Sasa unashinda jamani, itatoboa kweli. Eh? Let them go. Because God is watching over you. A city ambayo inaangaliwa na Mungu, hata usipoandika watchman, Mungu anaiangalia tu. The only thing you have to do is total dependence on God. 2026, may you fully depend on God. Tegemea Mungu kikamilifu. The problem with the church, unapata ya kwamba hawategemeangi Mungu kikamilifu, yaani amesimama mara mbili namna hii, ako na mguu moja iko kwa Mungu, alafu mguu ingine pia unasikilizanga watu wengine wabolakho iche khwaile kweisila. Praise the name of the living God. Simba mkule kucha khwailwa ta, nitimwailije tikisila che khwailekho kweisila. Sasa unakuja church, pastor anakuwekea mkono, lakini khandi nomesi yako khandi kwa sina. Sasa aliyemponya nani? Mungu ama ikweisila? Hata tujui, si ndio? Ile ushuhuda ulileta church ndiye pia ulipelekea mama weisila. The same. Wala mwana msara kula kwa ihonya ba. Inshallah ndio kalomulai. Sisemi karani. Na pia church pia unaleta the same. Yule mwenye alikupea kadawa ya biashara, mnajua hii mnawekanga chini ya gunia. Hii mnawekanga chini ya gunia. Sasa na ulilipa. Sasa ushuhuda yenye ulipelekea huyo mwenye alikupea hiyo tena ndio ulileta church. Sasa hata hujui ni wapi because umesimama mara mbili, umesimama kuwili. The Bible says a double-minded person is unstable in all his ways. A double-minded person. Mtu ambaye ako na nia mbili, hana msimamo na hawezi kupata kitu kwa Mungu. 2026, I'm praying for you. May you be focused. Na usimame kwa Mungu na miguu yote miwili. Wakati Mungu anaona vile umesimama, he will watch over you and you will make progress. I declare in the name of Jesus that as a ministry we are making progress. Hata kama kuna vitu Mungu ametusaidia kufanya 2025, 2026 itakuwa ni zaidi. May God guide you in all your steps. May God go ahead of you in everything that you do. Si Mungu aende mbele yako, si Mungu akutangulie, si Mungu akuchukulie vita vyako, si Mungu akuinue mtu wa Mungu, si Bwana akubariki kama vile Paulo anavyosema ya kwamba ninakaza mwendo. Si mwaka huu naomba watu wakaze mwendo, si ukaze tu mwendo, mtu wa Mungu, katika kila area ya maisha, si ukaze tu mwendo katika biashara, katika maisha, katika huduma, katika imani, si ukaze tu mwendo, unachechemelea ukisonga, kwa sababu kuna prize iko mbele ambayo tunahitaji kuifikiria. There is a prize at the end of this year. There is a prize. Na mimi nimeanza safari. Wale wanaenda na mimi sema amen. You're going with me. Simama kwa miguu zako. Hakuna mwingine wa kuabudu. Tunaenda kuomba na tumalize ibada. Ila ni wewe Jehova, nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Nimwabudu nani mimi? Haleluya. Kama si wewe. Haleluya. Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Bwana. Oh, Jehova, ila ni wewe Bwana. Oh God. Oh, nimwabudu nani? Mwabudu nani kama sio wewe? Nataka uabudu tu kwa imani. Nimwabudu nani kama sio wewe? Baba, wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Bwana. Matayaba. Oh, nimwabudu nani mimi?
Ila wewe waabudu na sio wewe, ai, kuna mwingine wa kuabudu Bwana, ai, ila ni wewe Bwana, hey. Ila ni wewe Bwana, ai, oh God, ila ni wewe Bwana, oh God, ila ni wewe Bwana, oh, ila ni wewe Bwana wangu, Bwana Yesu, ila ni wewe Bwana, oh, ila ni wewe Bwana wangu, Jehova, ila ni wewe Bwana. Jesus, mwambie Bwana, ila ni wewe Bwana wangu, ila ni wewe Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe Bwana, kufananishe Bwana, yes, nikufananishe Bwana. Somebody worship. Bwana yuko anatembea ndani ya nyumba hii. Mbewe Bwana yuko anatembelea mtu ndani ya nyumba hii. Mimi nikufananishe Yesu. Sijui wewe unamfananisha na kitu gani? Nikufananishe Bwana, nikufananishe Bwana, akumbe wewe ai rakatayaba. Mimi nikufananishe Yesu. Takufananisha na nini Bwana? Tutakufananisha na kitu gani? Fananishe Bwana Yesu wangu, mimi nikufananishe Bwana. Everybody worship. Kumbe wewe Yesu wangu, Yesu wangu wewe wanastahili sifa. Yesu wangu wewe unastahili sifa. Yesu wangu wewe unastahili sifa. Yesu wangu wewe unastahili sifa. Yesu wangu wewe, Yesu wangu wewe, Yesu wangu wewe, ai, Yesu wangu wewe, abudu Yesu wangu, Yesu wangu wewe, Yesu wangu wewe, rakatayaba, Yesu wangu, ai, sema Yesu wangu wewe, Yesu wangu wewe, sema Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe, ai, sema Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe, unastahili sifa.
Yesu wangu wewe, sema Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe, unastahili sifa.
ai Jesus, sema Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe, unastahili sifa.
Yesu wangu wewe, sema Yesu wangu wewe,
Yesu wangu wewe, unastahili sifa.
Yesu wangu wewe, uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu wewe,
Uinuliwe
Yesu wangu
Uinuliwe Yesu wangu,
uinuliwe, wewe ni mwema, uinuliwe Bwana wangu, Yesu wangu wewe,
uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu,
uinuliwe, wewe ni mwema, uinuliwe Bwana wangu, Yesu wangu,
uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu,
kwa mambo yote Bwana, Yesu wangu, uinuliwe Bwana, Yesu wangu wewe,
uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu,
ah, uinuliwe Bwana, wewe ni mwema, uinuliwe Baba, wewe unaweza
uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu,
Baba, uinuliwe kwa matendo yako, uinuliwe, wewe ni mwema
uinuliwe Yesu wangu, uinuliwe Yesu wangu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu Yesu moyoni mwangu. Everybody in faith now. Karibu Yesu
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
moyoni mwangu, karibu Yesu rakata ya Baba moyoni mwangu, Eli karibu Yesu
karibu Yesu
Eli moyoni mwangu,
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
Eli karibu Yesu moyoni mwangu, Baba karibu Yesu
karibu Yesu
Eli moyoni mwangu. Kuna watu wanatembelewa sana. Karibu Yesu anaingia moyoni mwangu, kazi ya Mungu imeanza.
karibu
Karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu, kwa imani tu. Karibu.